Promover TV, a home of testimonies.
Baada ya kupita miaka 3, mimi nikaingia kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine ambaye naye nitakuja kuelezea story yake siku nyingine. Nilipoingia kwenye mahusiano na huyu mtu, huyu bwana, nikaona sasa yule jini anakuja. Huyu mtu alikuja akaumwa kansa ya ini na alikufa. Lakini siku wakati anaanza kuumwa yule bwana, namuuguza, nimekaa naye kwa muda mwaka mmoja tu nilidumu naye kwenye mahusiano. Namuuguza, nikamuona yule jumbe ametokea kwenye ndoto usiku akiwa hospitali alipolala yule mwanaume, na nikaona anafanya vitu fulani pale, na akasema, akaniambia mimi tutaona kama atapona. Lakini nikamuona ujumbe alikuwa amechakaa sana na ni mchafu sana. Na kweli huyu baba alikufa. Na siku nyingine nikawa nimelala, nikaota ndoto ananikimbiza huyu jumbe, mimi na rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa tunamsema naye ile wakati akana anatuambia mmenisengenya. Nikaota ananikimbiza, wananikimbiza, wakawa wananifukuzia mahali fulani kwenye mto hivi ili nitumbukie humo niende na maji. Lakini mimi nikawa nakimbia, nikafika chini ya mti. Kwenye mti kulikuwa kuna redio inahubiri Injili, nikasimama kwenye hiyo redio inapohubiri Injili. Kwa hiyo yule bwana akawa anashindwa kunisogelea. Baadaye nikamuona msaidizi wa baba yake ambaye alikuwa anaitwa Abdalla. Nikamuona anatokea, lakini amepakwa matope, ana matope matope, ni kwamba tulikuwa tunakimbizana kwenye pembeni ya mto. Ana matope matope mwili mzima. Na nikaona yule Abdalla amevaa nguo za security, hizi za uniform za hawa ma security guard, amevaa kama mtu anaonekana kama anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nilipomuona akawa anaambizana na ujumbe, akasema amekimbilia pale, tumeshamshindwa tumwezi tena. Nikashtuka usingizini. Niliposhtuka ilikuwa saa 10 alfajiri. Nikawaamsha familia yangu nilikuwa naishi nao, jamani twendeni tuombe kwa sababu nimeota ndoto hii na hii. Nilipoambia tuombe, tukaomba mpaka kufika kama saa 11 hivi, watu wakarudi na kulala. Kumbuka sasa hapo nilirudisha maduka yangu, nikawa naendelea na biashara mwenyewe, japokuwa nilikuwa nimefilisika, sikuwa vile sasa. Kwa hiyo ilikuwa ikifika asubuhi saa 2 nawekewa chai na ninaandaliwa kila kitu changu. Nikitoka chumbani kwangu, kwa sababu ni self container, nikitoka chumbani kwangu tayari na mkoba wangu, nimeshaoga, nimebeba funguo zangu za gari, ninatoka sebleni na kunywa chai, namaliza, nachukua gari naenda kwenye biashara. Sasa hiyo siku nilishawakumbuka, nimeshawaambia wale kilichotokea kwenye ndoto, na kwa sababu wanajua kwamba ndoto zangu huwa hazipiti bure, lazima kitimie. Kwa hiyo tuliomba. Wakati nipo sebleni na kunywa chai, akatokea Abdalla. Tukasikia mlango wa sebleni unagongwa. Namwambia msichana wa kazi akafungue, anatokea yule Abdalla ambaye ni msaidizi wa yule mganga ambaye mimi nimemuota kwenye ndoto ya usiku huo. Na Abdalla anapofika ana matope mwili mzima, lakini hajavaa nguo za hizo za security, ila ana matope mwili mzima. Akafika, wadogo zangu na watu niliokuwa nakaa nao ambao walirudi tena maishani mwangu walikimbia, kila mtu alikimbilia njia yake, kwa sababu si walishajua na nishawaambia na tulishaombea hilo swala. Walienda kujificha kwenye chini ya meza ya jikoni, kuna wengine walikimbilia chooni.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people Who are thirst of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Kuna wengine walikimbilia chumbani kwangu hata ambako waga waingii, walikimbilia kwa kaenda kujificha. Mimi nikamwambia Abdalla karibu, akakaa kwenye kochi. Lakini namwangalia macho yake simuelewi elewi, nikamwacha. Nikamwambia ningoje hapo. Nikaingia chumbani, nikaenda kuomba kwa sababu sasa nimeshaanza ku advance kidogo wokovu na ujua. Nikaenda kuomba, nikaomba, nikakemea, alafu nikatoka. Nilipotoka nikamkuta Abdalla analia machozi. Machozi yanamlengalenga hivi, anatoka machozi, anajifuta, anajifuta. Nikamwambia Abdalla, mbona unalia? Akasema mimi naumwa macho. Nikamwambia mbona ulipoingia hapo ulikuwa uumwi macho? Akasema macho yananiuma, nashangaa tu yameanza kuniuma ghafla ndo hapo. Lakini nikapata tu majibu, ule moto wa maombi umemsumbua. Alafu akaniambia mimi, nikamwambia ehe, ulikuja kufanya nini? Kumbuka nilikuwa mkali kweli kweli. Nikamwambia ulikuwa umekuja kufanya nini? Akasema mimi nimekuja kukwambia kama inawezekana tuendelee kazi ya uganga mimi na wewe. Wale yule mzee Abdalla, maana baba mkwe alikuwa anaitwa mzee Abdalla. Mzee Abdalla sio mtu mzuri, na hata huyo ujumbe sio mtu mzuri, na hata ile wakati walikuwa wamepanga kukuua, na hata sasa hivi naona roho ya mauti. Kwa hiyo kama vipi, achana na hao, tuje tufanye uganga. Mimi nimefungua kilinge, nataka tuje tukae mimi na wewe tufanye uganga. Nikamwambia sawa, lakini mimi nafanya kazi ya security Buguruni. Kwa hiyo hata saizi unaniona mimi nimetoka hivi mchafu, nina matope kwa sababu nilikuwa zamu kazini, sijapita nyumbani. Kwenye ndoto nimeota akiwa amevaa zile nguo za security. Na hapa anajieleza mwenyewe. Nilimwacha ajimalize, alipomaliza kuongea ndo nikamwambia mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa hiyo sitaki tena hayo maswala, sitaki kusikia hayo maswala kwa sababu niko na Yesu ndani yangu. Akasema sawa, mimi sikujua. Nikamwambia ndo kama ulikuwa hujui ndio hivyo. Ukija kwangu labda tuongee mambo mengine, lakini maswala ya uganga na uchawi siko nayo. Akasema sawa. Basi sasa mimi nilipokuwa naondoka kwenda kazini na yeye yuko hapa, nikamwambia twende tuondoke tutanguzane na wote nikakuache mahali unapotaka kuachwa. Akasema sawa. Mdogo wangu naye huyo wa mwisho alikuwa anasoma chuo pale Clock Tower pale Mnazi Mmoja. Alikuwa anasoma pale. Kwa hiyo tukawa tunatoka naye ili tukiwa tunafika Tabata pale, yeye anapanda gari la kwenda Posta au Mnazi Mmoja, mimi naenda zangu Mabibo ambapo ndio kuna maduka yangu na Manzese. Kwa hiyo tukapanda mimi, huyo rafiki yangu Shani na huyo Abdalla na huyo mdogo wangu. Tukaenda. Tulipofika Sanene, kituo cha daladala sasa, mdogo wangu akasema dada, mimi sitaki unipeleke mpaka kule, mimi nashuka hapa hapa Sanene, nyinyi nendeni. Kwa hiyo akashuka pale Sanene akapanda mabasi yanayotoka Segerea. Lile basi hata sisi tulipoliona lilikuwa halina watu. Lilikuwa halina watu. Yaani kama lilikuwa na abiria ni kama watatu ama wanne tu. Na yeye alipoingia mdogo wangu kama watano. Kwa hiyo lilikuwa na nafasi na siti nyingi zinazoonekana. Likawa limesimama, hata mdogo wangu alipoingia likawa linasimama yani kama linaendelea kungoja abiria. Wakati mimi nataka kutoa gari yangu niendelee na safari, yule Abdalla akasema hata mimi nashuka hapa dada, nishushe. Mimi nikamshusha. Akasema ngoja tu na mimi nipande gari ya moja kwa moja niende nikashuke Buguruni. Nikamwambia haya. Akashuka, akaingia kwenye lile basi. Sisi tukaendelea na safari huku tunajadiliana kuhusu ujio wake na vile nilivyoona kwenye ndoto. Nikampigia mchungaji simu, mchungaji akaniambia kwa sababu umeokoka hawatakuweza na Mungu atazidi kukufunulia mambo mengi endapo tu utaendelea kuwa mwaminifu. Sisi tukaenda kule kazini kwangu kwenye maduka yangu. Tumefika kule kama baada ya lisali moja nikapigiwa simu kutoka shuleni kwa mdogo wangu kwamba ameanguka kutoka kwenye ngazi ghorofa ya kwanza mpaka chini. Nikashtuka. Nikauliza anaendelea, akasema anaendelea vizuri. Nikamwambia nipe niongee na simu, akanipa nikaongea naye.
Nikamwambia unaendelea? Akasema naendelea vizuri. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema nilikuwa peke yangu napanda ngazi, lakini kama kuna mtu alinisukuma na sikuwa hata na wanafunzi wenzangu, hata kila mtu anashangaa niliangukaje, na zile ngazi zimezuiwa hivi zina kingo, lakini niliruka kutoka kule mpaka chini. Lakini cha ajabu nilisikia maumivu, tukafikiri mkono umevunjika, lakini sijavunjika wala sijapata mshtuko, ila nilikuwa nasikia maumivu kwa muda huo. Nikamwambia basi sawa, nakuja kukuchukua. Nikaenda nikamfuata. Sasa wakati nimekutana naye ndio nikamuuliza, je, yule Abdalla alishuka wapi? Akasema Abdalla gani? Nikamwambia si Abdalla uliona tumeondoka naye yule, alishukia wapi? Akasema Abdalla si mlikuwa naye nyinyi? Na sisi tukamwambia Abdalla si uliondoka, alipanda kwenye basi lako? Akasema Abdalla hajapanda kwenye lile basi. Lile basi lilikuwa na watu kama sio 4 5 na kondakta tu, hamna mtu aliyepanda pale. Saa 8 nilipanda mimi. Sisi tukamwambia alipanda Abdalla, siku tukachuana. Mdogo wangu akasema dada wewe ni muongo. Nikamwambia mimi siwezi kusema uongo, ningekuwa peke yangu. Yule rafiki yangu akamwambia ni kweli Abdalla alipanda kwenye hilo gari. Akasema mimi sijamuona, na mimi nilikuwa namuona Abdalla bado yuko kwenye gari lenu nyinyi. Na nikamwona gari linaondoka ukiwa na yeye, mkiwa naye. Sikuona mtu aliyepanda pale, na ile gari lilikuwa wazi limeenda kupakilia mbele huko Barakuda, ndo watu wameongezeka. Na wala hakuwa yeye, hakuwa na mtu aliyesimama, mimi ningekosa kumuona dada. Kwa tukapata majibu. Abdalla kwa vile kama nilivyoona kwenye ndoto, kama alivyotumwa, pengine hakuwa Abdalla sahihi, labda ni jini lilikuwa limegeuzwa kwa sura hiyo. Liliposhindwa kunifanyia kitu kibaya, ina maana likaenda kumsukuma mdogo wangu. Lakini pamoja na hayo, kwa ajili ya maombi hakuumia. Mdogo wangu alipata uoga sana kujua kwamba Abdalla alipanda naye yeye, na hata akapata majibu kwamba basi itakuwa ni hivyo kutokana na historia ya hao watu. Kwa hiyo kuanzia hapo Abdalla hakuja, na mimi sikuwa na mawasiliano na hao watu kwa namna hiyo kabisa. Na ikawa yule Jumbe anaweza kunitokea usiku hivi kwenye ndoto, saa nyingine ananisemesha, saa nyingine anakuja akiwa amenikasirikia, saa nyingine yani alikuwa ananitokea tokea mara nyingi. Mpaka siku moja niliomba tena kwa bidii sana, nikakemea, nikamwambia sitaki kukuona kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka. Alikuwa akifika anaita mke wangu. Basi siku moja ishapita hapo kama miaka 4 toka tumeachana naye, nikaota ndoto nikiwa nimelala kitandani kwangu, na wakati yule mwingine ameshakufa naye, yule bwana wa pili. Sasa nilikuwa tu niko peke yangu, nikaota ndoto Jumbe amekuja na mama. Kwanza nikaota ndoto naoneshwa kule kwao kwamba Jumbe yuko kwenye kikao, anataka kuoa, anataka kuchumbia mwanamke kile kikao, lakini aliyekuwa anamchumbia ni mwenzao, yuko kwenye kile kile kikao. Wote wamefunga kaniki nyeusi, wako huku juu kifua wazi, wote wanawake na wanaume. Akasema mimi nataka kumuoa huyu ili awe malkia. Hivyo hivyo mama wa yule mtoto anamwambia wa huyo binti, anasema huwezi kumuoa mtoto wangu kwa sababu wewe una mke mwingine. Akasema yeye Jumbe anasema mimi mwanamke huyu nishamwacha na simtaki tena. Mimi naoneshwa hivyo, naona kabisa. Yule mama akasema kama kweli humtaki yule mwanamke, basi twende tukachukue ile taji, ndio ukitoka huku uje umveshe mwanangu hiyo taji ndio umuoe. Nikaona wale watu wakaanza kucheza ngoma, wanacheza ngoma, wanacheza ngoma, wanacheza, wanaimba, wanacheza, wanatembea huku wanacheza hivi, wanatembea, wanasogea, wanasogea, wanasogea mpaka wakafika nyumbani, mpaka wakafika kwenye chumba nilichokuwa nalala. Walipofika kwenye chumba nilichokuwa nalala, wakasema hivi, mwanamke anasema haya, mvue hiyo taji, mvue hiyo taji wewe mwanamke. Mimi nilikuwa najiona nimelala kabisa kitandani, lakini nawaona. Alafu nikawa nasema jamani, msitaki kunivua. Akasema yule mama anamwamrisha Jumbe, sema kuanzia leo nimekuacha wewe sio mke wangu wala wewe sio malkia tena. Na Jumbe akawa anasema kuanzia leo nimekuacha wewe sio mke wangu na wala sio malkia tena. Sasa mimi nikawa nasema, najaribu kuwatania, nasema jamani, huyu ni mme wangu, mbona mnaniacha mme wangu, bado nakupenda. Alafu nageukia ukutani nacheka, na kumbe nafurahia, yani naonekana kama nilikuwa najiona kama ninawa wanahitaji kuwa joke. Nilikuwa kama na watania, yani sijui na wadharau hivi, tuseme tu hivyo, nilikuwa kama na wajoke. Alafu nageuka hivi nacheka vile wanavyofanya, wanacheza ngoma pale, wanacheza ngoma, yule msichana anayetakiwa kuolewa na Jumbe yuko pale, mimi nikana sasa sitaki, wakaona kuna vitu wanavifanya pale, wanatoa, wananuia, wanafanya hivi, na waona, nageuka kuna sema sitaki jamani, mke wangu ni mume wangu huyo, alafu nageuka nacheka, yani nawaona kama wajinga. Baadaye Jumbe akainama akanitoa taji. Kusema ukweli, ndugu mtazamaji, mimi nilikuwa sijui kama nilivikwa taji ya umalikia aidha wa kichawi ama wa ujinini. Nilikuwa sijui, na nilikuwa sijui kama yule bwana ni mfalme huko, mpaka hapo nilipokuja kuvuliwa hiyo taji. Na hata wakati anaitoa hiyo taji kichwani mwangu nilikuwa siihisi, lakini niliona anaivua na ameishika nzuri, ndogo nzuri, inang'aa, ina almasi zinazong'aa sana. Nikatolewa mimi ile taji, akavikwa yule mwanamke, wakageuza, wakapotea ukutani, wakawa wanaenda wakicheza ngoma. Na hapo ndipo niligundua kwa nini Jumbe alikuwa anasema kwamba yeye ni mkubwa sana, yeye hawamuwezi, kwamba hata kama wao watu ni wakubwa kimwili, kiumri, kimwili, lakini kiroho yeye ni mkubwa wao. Ndio niliamini hapo. Kwa hiyo tokea hiyo siku ambayo Jumbe alinivua taji, sikuwahi kumuona tena kwenye ndoto yangu wala kwa macho ya nyama na mwili mpaka ninapozungumza na wewe. Sijui kama yuko hai, sijui kama amekufa, ila kuna mtu mmoja kakaangu ndo aliniambia kuna mtu amemwambia wamemuona Jumbe yuko Hale anaendesha bodaboda, ni dereva wa bodaboda. Sasa sijui, mpaka hapo nikashindwa kuelewa ni Jumbe huyu huyu ama huyu Jumbe wangu alikuwa mara mbili, ama huyu Jumbe alikuwa anatumia mwili wa Jumbe yule kufanya hayo mambo kwangu, ama ni nini. Lakini ninachojua nilikuwa nimeolewa na mtu sio wa kawaida ambaye mimi nimemuita ni jini. Na kufikia hapo, nimefikia mwisho wa ushuhuda huu. Tukutane sehemu zinazofuata. Barikiwa sana. Mungu akubariki uliyetazama ushuhuda huu mpaka mwisho. Na ninakusii, tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatuoni. Inawezekana unakutana na watu, unakutana na vitu, kumbe sio halisi, kumbe ni roho chafu. Na shetani ana mpango na mkakati kabambe wa kuwahadaa watu kwa kutuletea vitu na watu ambao tunadhani ni halisi ili kutuingiza katika maagano. Lakini pia nimuhusie mtu yeyote ambaye anadhani uganga na uchawi ni kitu rahisi. Sio rahisi, ukiingia huko kutoka ni shida. Hawa watu wanaweza kukuingiza kwa staili yeyote ile na hawatakuacha kwa urahisi, na sio kila mtu anaweza kupata neema ya kutoka huko akiwa salama. Lakini pia niwahusie watu kwamba maagano yana tabia ya kufuata, hayawezi kukuachilia. Baada ya hapa nitakaposimulia ushuhuda mwingine utaona kwamba maagano bado yalikuwa yanaendelea kunifuatilia. Shetani hawezi kukubali kirahisi, hawezi kushindwa kirahisi. Inataka mtu mwenye msuri wa imani na roho wa Mungu ndani yake ili kuweza kumshinda shetani. Mungu akusaidie wewe ambaye pengine unateseka kwa njia moja au nyingine. Kazana, simama. Wewe ambaye unahisi kuchoka, simama kwenye wokovu, ndio kwenye suluhisho la pekee. Mbarikiwe sana. Yesu anawapenda. Amen.
Ndiyo mtazamaji na msikilizaji, nimekuambia tu pale kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Zizi ama Zita ametueleza kuhusu namna ambavyo maisha yake tangu ambavyo ameolewa na jini na mpaka ambapo unaona jini kumbe amempa umalkia na taji na kila kitu na vitu vingi ambavyo vimekuwepo, kuuliwa kichawi ama kijini na kuwekwa kama vile msukule pale kwa siku kadhaa na mambo mengi ambayo yamepitia. Lakini bado pia nimekuambia safari ya ushuhuda wake mpaka kuelewa utumishi wake ina mwendo mrefu kidogo, na hapa amegusia kuhusiana na haya, na kwa sababu ya muda na vile ambavyo tumeweza kueleza, mimi nitauliza maswali machache. Wakati tunaanza ushuhuda, umeniambia kwamba wewe ni askofu, yani mwangalizi, lakini pia ni mwanzilishi wa huduma ya
Shofar.
Shofar.
Yes.
Na katika kitabu cha Timotheo wa kwanza inaeleza vizuri kwa habari, Timotheo wa kwanza 3:1-6 nadhani pale inaeleza vizuri sifa ya, imemtaja askofu na imemtaja pia shemasi. Na Timotheo anasema askofu inampasa kuwa mume wa mke mmoja. Sasa turudi hapa, wewe ni askofu kwa misingi ipi ya kuwa askofu katika huduma yako?
Asante. Ni swali zuri sana ambalo kwa kweli kila mtu angejiuliza, Ninachoweza kusema, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ni kweli imeandikwa askofu awe mume wa mke mmoja, si ndio eh? Lakini wakati huo Israeli walikuwa wakitembea katika mfumo dume. Ndio maana ni mara chache sana kwenye Biblia kukuta majina ya wanawake waliokuwa kwenye huduma yakitajwa, waliotajwa ni wachache. Na hata kati ya mitume waliokuwa pamoja na Yesu mwenyewe na Bwana Yesu walikuwepo wanawake, lakini waliotajwa ni wachache, tena kwa sehemu kama shuhuda, kwa sababu wanawake walikuwa hawana hesabu sana, tuseme walikuwa hawahesabiki. Ndio maana hata wakati Bwana Yesu anawalisha wale watu 5,000 chakula alisema ukitoa wanawake na watoto. Kwa kama wangeweka na idadi ya wanawake waliokula ile chakula, ule mkate, mikate mitano na samaki wawili, kungekuwa na zaidi ya hao. Lakini nadhani kulikuwa na utaratibu huo ambao ulisababisha watu wasiwahesabu wanawake kwa namna ya hiyo. Lakini kwa kadri dunia inavyoenda na sisi tulivyoikuta, tukakuta kuna maaskofu wanawake, kuna wachungaji wanawake, kuna mashemasi wanawake. Nilichokuja kujifunza ni kwamba ni neema kwa kadri ambavyo Mungu anamvuvia mtu. Mimi ni askofu kwa sababu cheo cha uaskofu ni mwangalizi wa makanisa. Sasa mimi ndio mwanzilishi wa huduma hii na sasa nina matawi mengine. Je, wataniita cheo gani? Yaani wataniita kwa jina gani kama sitaitwa askofu sasa? Maana
Hapo unaitwa askofu lakini pia mtume. Kama mwanzilishi, mimi najua anayeanzisha huduma nyingi na kwenda na matawi na vitu vingine huwa ni watume, ni mitume kwa lugha nyingine.
sawa sawa.
Na wewe ni mtume lakini pia ni askofu.
Ndiyo.
Kwa nini usingeitwa hata mtume na ukaitwa askofu ama ukajiita wewe askofu?
Amina. Mara nyingi sana napenda kutumia jina la mtume, na ndio maana hata kwenye akaunti zangu zote za mitandao ya kijamii utakuta Apostle Zizi, ambayo ni kwa Kiingereza ni apostle, ni mtume, sawa? Askofu mara nyingi utaisikia hapa unapokuja katikati ya huduma yangu, kwa sababu wachungaji wangu wa huduma hii lazima tu wangeniita askofu kunitofautisha, lakini pia wananiita sana kwa jina hili. Hata mimi mwenyewe nishawaambia mara nyingi waniite apostle. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea swala la askofu pale. Sasa basi, mimi huduma yangu ni ya kitume.
Ulifahamu vipi?
Niliifahamu baada ya kuwa nimeokoka na mambo mengi baada nitakapokuja kuelezea kwenye ushuhuda wa pili hapo sasa. Nilianza kusapoti huduma. Nilianza kusapoti huduma tu. Pamoja na kwamba nilikuwa nataka, niliahidi kwamba Yesu nitamtumikia, lakini niliona kwamba mimi natakiwa nimtumikie kwa kusapoti huduma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachangia pesa kwenye huduma za watu, kama ni viti nanunua, kama ni vyombo nanunua, kama ni chochote nilikuwa nanunua, nafanya kwa staili hiyo. Siku moja nikiwa China, nilikuwa niko China, ndipo niliposikia sauti.
Kihuduma
Hapana, mimi China niliolewa na mume ambaye sio Mchina, ni Mkenya, anafanya kazi China.
ni Mchina. Okay.
Kwa hiyo mimi mara nyingi sana huwa sikai Tanzania. Ndio nikasikia sauti, Bwana ananiambia kwamba sasa ni wakati wa kunitumikia tulivyoahidiana. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimesafiri nimeenda Beijing. Niliporudi nilikuwa nimeshika hela kama milioni 10. Bwana akaniambia, nilikuwa nashika zile sasa nafikiria hizi hela nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nikasikia sauti ikaniambia, wakati unapanga hayo mambo unajua we ni nani? Akaniambia, unajua we ni nani? Akasema, unatakiwa unijengee nyumba mimi na unitumikie. Ilinipa shida kidogo, kwa sababu kusema ukweli, pamoja na kule kusema kwamba mimi nitakutumikia pale hospitali, mimi nadhani ile pia ilikuwa ni kwa sababu tunataka kupona. Lakini mimi sikutaka kuwa mtumishi. Sikutaka kabisa. Yaani kwangu ilikuwa ni vita. Sasa nikutumikie vipi? Natakiwa niwe na huduma. Hiyo kitu kwangu ilichukua miaka 3. Bwana anasema hivi, sasa nikawa naletewa ndoto za aina mbalimbali. Kuna wakati najiona niko katikati ya watu nahubiri, kuna wakati naona watu wako kwenye nje yani, alafu wanakimbizwa na wanyama wa aina mbalimbali.
Alafu kuna jengo ndo naambiwa mimi, wewe ndo unatakiwa wafungulie mlango waingie ndani wale watu. Nikiamka nikawa naenda kwenye makanisa kule China, tuna makanisa wa Nigeria wako wengi wana makanisa, naenda kwa wachungaji nawaambia, mbona mimi naota ndoto? Wachungaji wananiambia hiyo ni huduma unaitiwa, na maana wewe unatakiwa uite watu kwa Yesu. Sasa mimi sitaki, kwa sababu mimi nataka maisha yale ya kidada wa mjini ya kisistadu yale mimi ndo nayapenda. Sasa mambo ya kwanza nikakae niwe tena huduma inakuwaje? Nikawa nimerudi Tanzania. Niporudi hapa naendelea kwenda kusali kwenye kanisa lile la mchungaji Mwashambwa TAG Tabata Kisukuru. Akaja rafiki yangu mmoja akaniambia kuna Wazambia wamekuja wanataka kufungua kanisa hapa, na wao hawajui Kiswahili na wanataka mtu ambaye anajua Kiingereza ili wawe na translator. Kwa hiyo tumeona wewe unafaa. Wakaja kunichukua, nikaenda nikakutana nao kweli, tukakubaliana. Kwa hiyo mimi nikawa ni translator wa ile huduma kwa sababu ndio inaanza, lakini pia nikawa mwazini na ni mzee wa kanisa kwa sababu ndio huduma ilikuwa mpya. Lakini cha ajabu, yule mchungaji kwa sababu alikuwa Mzambia, anaitwa Pastor Emmanuel Mambo. Tulikuwa na kanisa pale Tabata, Tabata shule pale. Kulikuwa kuna jengo fulani tumekodi maeneo hayo, watu wanalijua. Alikuwa kila baada ya mwezi hivi anarudi Zambia. Alikuwa kijana mdogo tu na yeye, kama amezaliwa 84 85 hapa. Alikuwa na mpango wa kuoa. Kwa hiyo kila dakika fulani anaenda Zambia. Akienda Zambia ananiambia mimi nihubiri. Sasa mimi naambia nahubiri vipi? Mimi sitaki. Nakumbuka hapo nyuma mimi nimewahi kucheza filamu ya kwangu kabisa, na filamu nilikuwa na kampuni ya kushuti hizi video, nilikuwa na kamera zangu kila kitu, ilikuwa inaitwa Zita Film Production. Nina filamu moja ilikuwa inaitwa Malaika wa Shetani, ambayo nilielezea kisa hiki nilichokusimulia wewe cha Jumbe. Nimekitengenezea filamu. Japokuwa director wale hawakunitengenezea vile nilivyokuwa nataka mimi sana. Ile filamu niliiuza Pilipili huko na baadaye ikawa inaonyeshwa Star, mpaka sijui kama bado zinaonyeshwa za zamani. Kama zinaonyeshwa za zamani bado iko Star Times inaonyeshwa. Inaitwa Malaika wa Shetani. Wakati nafanya ile filamu, nia yangu sio kwamba mimi kuwa msanii na msanii maarufu na nini.
Na wewe ulicheza mle?
Ndio ndo ninachokielezea sasa.
Pata picha ya hiyo story.
Sio kwamba mimi nilikuwa nataka umaarufu, nilikuwa mfanya biashara sasa. Kwa sababu kipindi kile ndo kina Kanumba, kina Ray wanavuma sana. Na mimi nataka kufanya biashara, yani kuuza. Shida yangu ni hela, maana mimi nifanya biashara. Kwa hiyo niliwekeza. Nilichokifanya, sikutaka kucheza main character wa ile filamu, wala sikutaka kucheza kabisa mimi mwenyewe. Nilichukua watu waje wacheze ile filamu. Lakini lilipofika swala sasa kwamba ninaombe mtu yule ambaye alikuwa ni mimi, aliyecheza kama mimi. Kuna dada moja alikuwa anaitwa Vicky, sijui yuko wapi sasa hizi. Amecheza cheza na hii filamu kidogo japo kwa maarufu sana na kina Kanumba na nini. Na Eli walikuwa wanamuita Eli Kanumba. Sasa wakati nafika ile stage ya kwamba mimi yule wa kwenye filamu sasa naokoka, si ndio hivyo? Sasa kile kipengele cha kuokoka anatakiwa acheze nani? Mchungaji. Tunampata wapi? Ikabidi mimi pasipo kujua nikacheza kama mchungaji. Tena kwa kukataa. Dr. Cheni, huyu msanii, alikuwa mshikaji wangu sana kikazi. Kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, mimi nilikuwa na editia, editor wangu alikuwa ananieditia mimi kazi na kushuti ni mmoja ambaye alikuwa anafanyia kazi Dr. Cheni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya wote kazi kwenye ofisi la Mada Hoteli ambapo kulikuwa kuna ofisi ya Dr. Cheni. Ni mtu wangu wa karibu sana. Dr. Cheni ananiambia, "Yaani wewe unapendeza kweli kuwa mchungaji. Hivi unajua unapendeza sana kuwa mchungaji?" Nikamwambia mimi tena kwenye uchungaji sitaki. Sasa ikawa kila mtu akiniona anasema mbona unapendezea kuwa mchungaji? Naambia mimi uchungaji sitaki. Kwa hiyo filamu mimi nilicheza kama mchungaji. Kama nikibahatika kupata kipande nitawarushia ili mkiunganishe hapo. Nitakitafuta. Nilicheza kama mchungaji ninayemuombea yule mtu. Sasa tayari nimeshaanza kujua naomba, wanaomba vipi, wanafanya nini. Kwa sababu tuliowapata walikuwa wanasema sisi hatuwezi kama kuomba. Na wakati alikuwa anatamba sana kwenye kucheza filamu za kuombea ni mchungaji Muyamba. Na Muyamba hatuwezi kumpata bei yake kubwa, na alikuwa maarufu wakati huo sana sana, yani yuko busy. Na sisi lazima tushuti filamu tumalize wakati huo. Kwa hiyo nilicheza kama mchungaji. Baada hapo Dr. Cheni, maedita wangu, kameramani, wasanii wakaanza kuniita mama mchungaji. Lakini nilikuwa nawatukana, nawaambia mimi sio mama mchungaji. Sasa na kufika huko kanisani, wakati nimeshaanza kanisa, mambo ya kanisa hili sasa, mchungaji akiondoka, akiniachia kweli nitahubiri. Nishakuwa najua vizuri Biblia, nitahubiri pale. Akiniambia nimshikie nitahubiri. Lakini akirudi nitamchamba yule mchungaji, nitamwambia tafadhali mimi sio mchungaji.
Yaani mimi mambo ya kuniambia nipande jukwani sio nihubiri, hicho kitu sikitaki. Mimi nataka kuwa mtu wa kawaida, muumini nimeokoka, niwe muumini wa kawaida. Unataka nini ninunue mimi nikupe? Unataka kanisani panataka vyombo, ni mimi ndo nachangia, mimi sio mchungaji, sitaki. Hiyo kesi ilifika mpaka kwa mwanzilishi na askofu mkuu wa kanisa la Bread of Life Zambia, ambalo ni kanisa kubwa sana la kiroho. Ananifahamu vizuri, Bishop Joy Makando. Hata juzi nilikuwa huko. Ilibidi waje kikao kule, kwa sababu ilibidi nimchongee huyu mchungaji ambaye huwa anaondoka ananiacha mimi nihubiri. Na nikiwa pale Mungu alikuwa anaonyesha mambo mengi kuhusu yule mchungaji. Siku nyingine namuona anakunywa waini, mara na wanawake. Nikienda kanisani pale namkuta kule ana waini anakunywa, ile ile niliyomuota kwenye ndoto. Nikawa naona lile kanisa litakavyoharibika, naoneshwa kwenye ndoto. Namwambia mchungaji, ananiambia hizo ni ndoto tu, anadharau. Unaona, lakini vilitokea vyote ambavyo vilikuwa vimetokea. Baada ya hapo nikawa mimi nimesafiri tena, nimerudi kule nakaa, lakini sasa ndo naanza kusikia sauti Mungu ananiambia ni lazima unitumikie, ni lazima ufunge. Sasa mimi nakataa hiyo roho. Nataka nikwambie mtazamaji, kwa sababu ya kukataa kutumika kuwa mchungaji nilianguka. Ili nisiwe mchungaji, mimi nikaamua kurudi duniani, kukimbia ili hii sauti nilikuwa naisikia kwamba natakiwa uwe mtumishi. Nikarudi duniani. Niliporudi duniani nikaanza kuwa mwanamuziki, naimba, na mimi nimeimba na Mr. Blue, mimi hapa nimefanya matamasha na kina Nay wa Mitego, nina nyimbo nimerekodi na Mr. Blue mpaka leo hivi. Sasa kwa sababu mume wangu alikuwa Mkenya, tulikuwa tunakaa sana Kenya, tukitoka China ni Kenya. Kule Kenya nyimbo zangu zinapigwa mpaka leo sana. Nina maana kwa muziki wangu ulikuwa una impact sana kule Kenya. Hapo nilishaacha na huduma. Kama hiyo haitoshi, nikasema kwa sababu Mungu ananilazimisha niwe mchungaji na sauti naisikia sana, nikaenda kuchora tattoo. Nimechora tattoo hapa moja jina la mume wangu. Nimechora hapa imeandikwa strong woman. Nimechora hapa ina kipepeo. Yote ilikuwa sio kwa sababu gani nakimbia, sitaki kuwa mchungaji. Nikasema Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye amechora tattoo. Kwa hiyo hapo niliacha rasmi ulokole kwa sababu nakimbia huduma. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, yeye ana njia zake za kutenda. Siku nyingine akanitokea Bwana Yesu kwenye ndoto. Sasa sisemi kama amenitokea live, sisemi uongo, ila nilikuwa niko kwenye ndoto, nikaona mimi nilikuwa napanda ngazi, yeye anashuka kutoka kwenye zile ngazi, mimi najaribu kupanda, anashuka, akatokapishana, amevaa nguo nyeupe, tumepishana, tumekutana kwenye ngazi, nikamsalimia, namwambia hivi, Bwana Yesu, yani najua kwamba yeye ni Bwana Yesu kwenye ndoto. Bwana Yesu nakusalimia. Akanyamaza. Nikamwambia tena Bwana Yesu nakusalimia, akanyamaza. Nikamwambia sasa mimi, yani naonesha kile kiburi changu kile kinasema, sasa mimi nakusalimia, wewe hutaki kunijibu. Akaniambia tatizo lako umechanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa nini ulisema utanitumikia na kwa nini hautaki kunitumikia? Nenda ukanitumikie. Nikaamka asubuhi nikamwambia mume wangu. Nikaogopa sana. Yaani ile sauti yake kwenye ndoto nilivyoona ilikuwa na mamlaka ambayo ilinitisha kwenye ndoto, ikanitisha, na nilipoamka nikasikia ule utisho unaendelea ndani yangu. Nilichokifanya, nikapiga simu kwa dada yangu Pastor Imelda ambaye aliokoka kabla yangu na alikuwa na hudumu kwenye kanisa, huduma nyingine. Nikamwambia dada, unataka nini hapo kanisani? Akaniambia nataka hiki na hiki na hiki, alikuwa Songea. Nikanunua ili kuziba sasa kwamba kama Yesu anasema nimtumikie labda hivi, nikanunua vile vyombo. Lakini nikaanza kusikia mabadiliko ndani yangu. Kuna vitu sitaki tena. Si nilikuwa nimeanguka na kunywa hadi pombe. Nikaanza kusikia sitaki pombe. Nikaanza kusikia sitaki kwenda club tena. Sitaki, kuna vitu sitaki. Nasikia kujazwa, yani niombe tu. Nikaanza sasa kurudi kujuta, yani kutubu. Siku hiyo nikaamua tena kwenda kanisani pale China kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nimerudi sasa nikiwa nimeanguka. Nikaenda kanisani, wakaniongoza upya sala ya toba pale kanisani. Nilijazwa na Roho Mtakatifu kwa masaa 8 pale kanisani. Nilipotoka wachungaji wakaniambia, tunaomba fanya unavyofanya, huu unatakiwa ukatumike. Kama hautatumika maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa kuanzia hapo nikaanza kuwa na ile hofu. Sasa nasema nitatumikaje? Yaani ile namna ya kuongoza huduma, kuwa mchungaji, yani naanzaje? Yani sijui chochote. Tena nikaongozwa na Roho Mtakatifu kwa sauti, nikaambiwa soma Biblia. Nikaanza kusoma Biblia online. Chuo cha kwanza nilichosoma online kinaitwa World Bible School Online, America kipo. Nikaanza kusoma. Nikasoma kile, nikapata certificate, nikapata diploma. Nikamaliza.
Nikarudi Tanzania 2019. Niliporudi 2019 nikawa na wazo moja tu kwamba sasa kwa sababu amesema nimtumikie, mimi nitaenda kufanya makongamano. Kwa hiyo nikakodi wachungaji. Yaani namchukua mchungaji, kama wewe ni mchungaji na kuchukua, njoo twende tukafanye kongamano mahali fulani. Nikachukua, nikawa natoa hela na sponsor makongamano mbalimbali. Nikaanza kufanya makongamano sehemu mbalimbali, tukafika Kahama. Tulivyofika Kahama nikamuita huyu Pastor Imelda dadangu, nikamwambia njoo kuna kongamano hapa Kahama. Mungu akaniambia nataka sasa uwe na kanisa. Nataka ufungue kanisa. Yaani namwambia dada, tena nakumbuka ilikuwa kama saizi, namwambia inakuwaje Mungu ananiambia mimi mpaka nalia, nasema mpaka nifungue kanisa, mimi sitaki kufungua kanisa. Mimi sitaki kufungua kanisa. Yaani sitaki bado. Tulipotoka Kahama tukaja hapa Sengerema kwenye kongamano, ukumbi mmoja unaita Mayengela pale. Niliyekuja naye ana stori nyingine na ushuhuda mwingine ambaye nilikuja naye nitakuja kusimulia. Tulipofanya ile semina, Mungu akaniambia kwa sauti tena, hapa nataka uniwekee nyumba yangu hapa. Hivyo hivyo nataka uniwekee nyumba yangu. Naota hiyo ndoto, nikilala tena nasikia, alafu hiyo ndoto nikiota, nikiamka usingizini nasikia utisho wa kumuogopa Mungu kwamba unatakiwa unijengee nyumba yangu hapa. Kwa hiyo ndipo kutokea pale ukumbini. Sasa uone Mungu alivyo ajabu anapopanga lake. Nikiwa pale ukumbini, ule ukumbi tulikuwa tunalipa kwa siku shilingi 70,000. Vyombo nilikuwa nalipa 100,000 kila siku. Hiyo siku wakati nimesikia hiyo siku ya tatu najiuliza ni nini? Akatokea baba mmoja akaja kwenye ukumbi pale. Akaja akakaa. Semina inaendelea, wale wachungaji niliowaleta wanafanya. Mimi nimekaa tu, nilikuwa nafanya mambo mengine mengine, labda kuimbisha, kufanya hivi, kuombea, lakini kuhubiri nilikuwa siwezi, nampa mtu mwingine. Akaja mzee mmoja anaitwa Mzee Tega Maisha wa hapa Sengerema, hata mkitaka naweza nikawaelekeza kwake mkaenda mkamuoje. Akaja akaniambia na shida na mtumishi, akamwambia watu na shida na mtumishi. Akanipoint mimi, sio mtumishi, nabii alikuwa anaombea pale ambaye alikuwa ametangaza kwenye redio na watu wanamjua na watu wanakuja kwake, lakini yule mzee alinipoint mimi moja kwa moja. Mtu ambaye kwenye hata watu wa pale walikuwa hawajui kama mimi ndio mwenye ile huduma au mimi ndio nilioandaa kongamano. Wanajua ni wale manabii kwa sababu ndio wanaohubiri na ndio wana nguvu, ndio wanaoombea na kila kitu. Lakini yule mzee akanipoint mimi, akaniambia na shida na huyu mama. Nikamwambia kuna nini? Nikapata mashaka, mbona ananitafuta, kuna nini? Nimekosa nini? Hivi na hivi, amevaa suti, kaunda suti. Nilipomaliza huduma, tulivyomaliza huduma tumefunga saa 12, nikamfuata, tukakaa kwenye kiti, nikamwambia mzee, unasema una shida nini? Akasema nina eneo nataka nikupe ufungue kanisa. Sio, unanielewa? Akasema, nikamwambia kivipi? Akasema nakuomba twende. Yaani sitaki kesho, sitaki saa hizi, sitaki sijui baadaye. Nikamwambia nakuja, akamwambia sitaki. Mpaka nikaogopa, nikasema mzee ametumwa kuja kuniteka nini? Au watu wanaona kama mimi nina hela. Amekuja kuniteka. Nikabidi niite vijana. Nikamwambia naomba mnisindikize na huyu mzee. Tukabidi tuingie kwenye gari yangu, wakanisindikiza, tunaenda kwake. Huku naogopa kwa sababu sioni kama ni kitu cha ukweli, imekuwaje aje mimi simjui. Na wauliza watu pale wanasema hawamjui. Umenielewa? Namuuliza manabii niliowaleta pale ambao ndo wanaombea, labda alishawahi kumuombea mzee, alishakuja kwenye simu na hawamjui, hajawahi kuja. Lakini mbona ametoka moja kwa moja kuja kuniambia mimi ana eneo? Tukaenda. Tukafika hapo Bomani pale, kuna sehemu moja hapo Bomani opposite na kituo cha polisi, kuna uwanja mmoja mkubwa pale. Kwa ndani hivi utaona kuna msikiti. Kutoka kwenye ule msikiti kuna nyumba moja ambayo ilikuwa kuna madarasa, ilikuwa shule. Kuna madarasa. Kumbe ule mzee kuanzia kwenye hilo shule na kuna nyingine tena pembeni pale ni yake. Na yeye mwenyewe anakaa maeneo. Kuuliza jina lake pale, hata saizi mkienda utampata. Akaniambia nataka nikupe pale. Fanya tu huduma bure, usinipe hata 100. Sijui mnaelewa hicho kitu. Nikamwambia mzee kivipi? Akasema hapana. Nikamwambia basi kama ndivyo. Akaniambia nina pale na pale. Ila kwa huku siwezi kukupa bure. Ila pale ndo nilipotaka mimi, nimekuja kukuchukua nikuleta, akanionyesha hapa. Kwa huku kwingine akawa ananionyesha tu kwamba na hivi na hivi, lakini kule ndo alilenga anipe bure. Mimi nikaenda kupangalia pale, nikamwambia tukaja huku, nikamwambia napataka huku kwenye hii shule. Kama ndio hivyo basi nipa. Hapo naogopa, ndampigia simu dada, naambia dada kama ndivyo basi Mungu kweli alivyotaka ndio hivyo. Kwa sababu mpaka kamleta mtu ambaye anakuja kutuletea, kutuonesha eneo ambapo si hatukuomba wala hatukutafuta wala hatukumwambia mtu yote tutafutie eneo, wala hamna mtu alikuwa anajua kama tuna lengo hilo.
Okay.
Kwa hiyo akanionyesha sehemu nyingine ambayo mimi ndo niliipenda sasa, hiyo shule nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa haitumiki. Kuna majengo yashaanza kubomoka, nikamwambia mimi nataka kutumia darasa hili hapa. Kwa hiyo kama ni hivi nitakulipa, acha nichukue hapa. Pale sitapachukua. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nilianza huduma hii. Lakini sitaki kuwa mchungaji. Kwa hiyo ndio maana unaona nikasema kwamba dada njoo, baada ya kuwa naona sauti inaniambia nifungue kanisa pale Kahama, kwa ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio maana nikasema dada njoo. Kwa hiyo alipokuja dada nikamwambia sasa dada ndo kae. Kwa hiyo baada ya haya yote kutokea, mimi nikafungua lile kanisa. Nikamwambia dada alisimamia, ambaye ni Pastor Imelda, dada yangu kabisa wa kuzaliwa. Nikamwambia dada, wewe utasimamia ile kanisa kwa sababu mimi kwa kweli sina wito huo wa uchungaji. Si ndio? Kwa hiyo nikawa nimeanza huduma namna hiyo. Ndio nikasema mimi wito wangu ni wa kitume kwa sababu mimi sio mtu ambaye nakaa mahali pamoja. Kwa hiyo mimi kukaa mahali pamoja kusimamia kanisa siwezi, isipokuwa nitakachokiweza mimi nifungue huduma, nimweke mchungaji afanye nini? Afanye. Hapo ndo lilipoanzia hilo jina la mtume. Kwa sababu nina
Na ndo ulipoanzia jina la Shofar pia.
na ndo lilipoanzia jina la Shofari Ministry International. Kwa hiyo tukafungua hili ambayo tumetembea nalo hii huduma mpaka tulipopata eneo letu wenyewe tumelinunua, ambalo ndio hili lililokuja sasa, hili ni la kwetu wenyewe. Na baada ya kuwa hili limesimama sasa, nikafungua tawi lingine Dar es Salaam, tuna tawi ambalo pia kuna mchungaji. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi si mchungaji wa mahali pamoja. Mimi ni mtume, ila tu kwa sababu hii huduma iko chini yangu ndio ninafungua makanisa, ninawaweka wachungaji, wanaendelea na kazi, lakini ninasimamia tu. Na inapotokea nafasi ya kuhubiri na hubiri, lakini mimi sio mchungaji wa mahali pamoja kwa kwamba ninakaa hapa wachungaji waumini wangu hawa, mimi nachunga kanisa hili.
Sawa sawa sawa. Na nadhani tukianza ushuhuda mwingine pia tutakuwa China huko, tutakufuata huko kufanya huo ushuhuda mwingine, tutapata kujua ulifanyaje na hiyo wachungaji wale manabii na mitume wale wa mchongo, mlifanyaje hizo namna za kuwapiga watu.
Sawa sawa.
Swali lingine ambalo nimeona pia kuna comment. Wewe unaifuatilia Promover, umesikia watu wengi ambao wamepata maono juu ya mapambo ya kuhusu hereni, kuhusu mapambo kwa ujumla, makeup na kila kitu, lakini nikikuangalia bado unatumia.
Sana sana. Sawa sawa.
Wewe hujawahi kupata ujumbe ule ujumbe hujawahi kufuatilia na kujua kwamba Mungu hapendi na ni machukizo kwake?
Asante. Kwanza nataka niwaambie, mimi nimewahi kuwa msabato. Nafikiri nilieleza mimi nilifunga ndoa ya kisabato na nikataja kanisa la Mwenge, na mchungaji aliyonifungisha ndoa alikuwa anaitwa Mchungaji Sabuni, yupo mpaka leo. Na niliolewa na mtoto wa mwinjilisti wa kisabato anaitwa Mzee Msomi, sijui kama yupo mzee au vipi, lakini wasabato wanaoangalia hapa wanawajua hao watu. Niliolewa na mtoto wake anaitwa David Msomi. Kwa hiyo nilikuwa msabato, nilikuwa nanyoa nywele, sivai mapambo, niliacha, na nilikuwa nafanya hadi uinjilisti kwa kuuza vitabu mpaka ile ndoa ilipo kuisha. Kuna mambo mengi katikati yaliyotokea. Lakini baada ya kusoma Biblia vizuri na mimi mwenyewe binafsi kupitia mambo mengi, ikiwa manabii feki, mitume na nini na nini na nini, nilikuja kugundua kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho. Mungu anamjalia kila mtu neema kwa kadri anavyotaka yeye iwe kwa huyo mtu. Kuna mwingine anampa hiyo neema, anamwambia kabisa kulingana na huyo mtu usivae mapambo. Kuna mwingine mfunge vilemba tu, funga vilemba. Kuna mwingine usifunge kilemba. Lakini kadri hawa watu kwa neema na wanamjua Yesu Kristo, kwa kadri walivyopewa ile neema wao, haimaanishi huyu mwingine asiyefanya hicho kitu kwamba hataenda mbinguni. Mungu sio dikteta. Na ninachojua mimi, huwa naheshimu sana hata dini za watu wengine. Siwezi kusema uongo na huwezi kunikuta na kashfu dini ya mtu yeyote. Kwa sababu hivi Mungu na ukuu wake wote huu na mamlaka alionayo, angetaka sisi wote tuvae vilemba, ingeshindikana? Angefanya na ingekuwa. Angetaka watu wote wavae hereni tu ama wasivae, na wanaovaa waende motoni. Angetaka kuamrisha tu kwamba jamani, mimi ni Mungu, nimesema kama kwenye amri vile, usifanye hivi, ndivyo itakavyokuwa.
Lakini mbona tunaona ametoa amri 10 na watu wengine wanaenda out of zile amri zake, out of, anasema tusitende dhambi na watu wanatenda dhambi na bado ni mkuu.
Sawa.
Inakuwaje?
Ndio maana nikasema angekuwa ni mtu wa hivi kwamba nikitaka hivi dikteta yule, Dikteta maana yake kwamba anachokitaka anachokisema ndio kiwe hapo hapo. Lakini kuna neema ambayo anaruhusu we umjue kwa namna hiyo. Kwa sababu kama kuna dhambi kuna hicho kitu na Mungu hakipendi kabisa kwa namna hiyo ambayo mtu mwingine anahisi, yule aliyepata hiyo neema ya kuambiwa kwamba mapambo sitaki kwako wewe, sio kwangu. Mimi sijasikia hiyo sauti. Na kama ndivyo mimi natenda dhambi kwa kuvaa hayo mapambo hayo ninayosema au kwa kutokufunga kilemba, mbona huyo huyo Mungu ndo ananisemesha? Sasa mimi sijawahi kusikia sauti hiyo, isipokuwa hata kuna wakati mimi mwenyewe nikasema inawezekana kupitia hii Promover hii.
Hujawahi kusikia sauti kuwa?
Nikasema inawezekana kweli, ngoja niache. Unaona, nikasema inawezekana kweli, ngoja niache. Lakini nikaona kama haina mantiki kwangu. Nataka nikwambie mbele za Mungu ninayemtumikia aliye hai. Siku moja nilikuwa kwenye graduation, sijasema kipengele nilichokuwa nasoma. Mimi nimetoka kusoma India, nimerudi mwaka jana ambako nilichukua master's degree in ministry na uongozi. Nilienda kusomea India kwa maongozi ya Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Hiyo pia nitaelezea, na hata tukienda kwenye peji zangu wataniona niko kule, nilikuwa nasoma huko. Nilikuwa naenda kwenye graduation, ilikuwa sio ya kwetu, ya watu wengine. Nikavaa, nikajipamba na nikasikia umependeza. Mimi hapa nikasema, nani ananiambia nimependeza? Sikufichi. Nikasema nani ananiambia umependeza? Nilishtuka. Nikamwambia Mungu, mbona mimi nimeambiwa nasikia umependeza? Nikajiuliza sana, lakini nisiseme uongo. Mimi sijawahi kusikia nimeambiwa niache, na siwezi kumwambia mtu kwamba kufanya hivyo ni dhambi. Nikifanya hivyo kumwambia mtu aache, kwa sababu mimi nitakuwa natenda dhambi mimi kwa kusema uongo, kwa kushuhudia kitu ambacho mimi sijakisikia. Ila nachotaka kuambia watu hivi, Mungu ni pendo. Anampenda kila mmoja wetu pamoja na wewe. Kile ambacho neema yako Mungu amekupa, amekwambia wewe fanya vile vile. Na wale wanaokuamini ambao ni wafuasi wako wanakusikiliza kwa kadri ya maelekezo. Yani tuseme kama mimi hapa wanashofari nikiwaambia kile ambacho Mungu amenisemesha, na maana lazima watafuata kile, si ndio? Na anayeona hataweza atatoka. Usimhukumu mtu. Kama anayevaa kilemba tu mwanamke ndo ataenda mbinguni. Wasabato hawavai kilemba. Sio, mnanielewa? Wasabato mpo humu mnatazama, hamvai vilemba. Ina maana nyinyi hamwendi mbinguni? Sasa kuna mtu havai kilemba kwa sababu hajaambiwa. Wasabato hawajaambiwa. Mimi nimesali Sabato, najua sana. Najua misingi wanaosimamia, wanasimamia kitabu cha mama Ellen White, Ellen G. White, na mimi nilikuwa nauza Tumaini la Vizazi Vipya, Pambano Kuu, nimeviuza hivyo vitabu mimi. Hawa msingi wao wa imani walikopokea mapokeo yametokea hapo. Si umenielewa? Sasa ina maana hawa na hawa wengine ambao mimi nimewaona hapa, na heshimu watumishi wa Mungu wote waliopita kwenye hii channel. Kina Esther Masanja nimewaona hapa na wamesema wao walipewa ujumbe wa kuvaa nini? Kilemba. Nimemfuatilia Esther Masanja kila alikokuwa anaenda kuhubiri, mimi namfuatilia kusikiliza mahubiri. Nampenda sana huyo dada. Napenda ujumbe wake na nilikuwa nasikiliza. Mpaka nikaona malumbano na wale wanawake wa Zambia walivyokuwa na wakina Rachel Mashala nini. Hayo yote nimeyafuatilia. Ambapo lakini je, unataka kuniambia sasa nyinyi wa Sabato mnaoangalia, je, Esther Masanja kwa kuvaa kilemba anatenda hataenda mbinguni? Je, Esther Masanja anavaa kilemba kama alivyoambiwa na Roho Mtakatifu. Je, wewe Msabato huvai kilemba uendi mbinguni? Si umenielewa hapo?
Lakini Esther alisema alisikia sauti na kuwaambia watu kila alichoambiwa.
Ndio hicho nimesikia.
Ndio maana nimesema, je, ukipata mtu ambaye anakuambia mapambo ni dhambi na kutokujifunga ama kujistiri nywele zako ni dhambi, ukimpata huyo mtu hautasadiki kwa sababu Mungu hajakwambia?
Kwa kweli mpaka nitakaposikia sauti ya Mungu amesema. Na ndio maana nimesema hapa kuhusu Esther, sitaki mtu aninukuu vibaya, labda nimemsema vibaya Esther. Nimesema hivi, Esther amesikia sauti na amefuata. Na kuna hao wa Sabato ambao wao hawavai vilemba, wamo humu.
Usiwalenge wao sasa, maana watu wataona kama unawashambulia.
Nataka yani nawashambulia samahani siwashambulii, ila najaribu kubalance kwamba
Maana ukitaja watu ambao wanavaa ama unawataja kwa minajili ya kwamba wao
okay, ya hiyo pia hawajirembi.
hawajirembi pia,
Sasa nataka ndio mimi nilikuwa nataka kujaribu
kwa sababu hapo yapo madhehebu mengi pia ambayo hayafungi vilemba.
ni kweli kabisa, ni kweli. Sasa ndio nikataka kuuliza, yani najaribu kubalance hapo kwamba je, hawa ama tuseme kwamba Hawa Full Gospel wanavaa vilemba wakati wote wakiwa ndani ya hekalu, lakini nje hawavai. Na kuna watu hawa ndo wanaenda kusali madhehebu mengine ambao hawavai vilemba, lakini pia hawajilembi. Si umeelewa eh? Sasa huyu aliyeambiwa kwamba lazima kilemba kivaliwe madhabahuni, na kuna huyu ambaye ameambiwa tu usijilembe. Huyu amesema kilemba usivae, uvae labda usijilembe. Lakini huyu yeye ana ya kwake aliyeambiwa kwamba usijilembe na usivae kilemba.
Sasa tupate msimamo wako wewe, ni mpaka ambapo Bwana atakaposema na wewe ama ni pale ambapo utaweka utayari wako?
Mimi kwa kweli mpaka Bwana atakaposema na mimi, kwa sababu Biblia inasema sijui sana kwa, unajua kwa Kiswahili saa nyingine, sio kwamba mimi sio Mswahili samani, usije ukaninukuu vibaya, ila kwa sababu ya kukaa nje mara nyingi natumia Kiingereza kusoma.
Ongea tu Kiingereza. Yuko PK yupo hapa atatafsiria.
Anasema Mungu anasema everything works for good for those who loves him. Sijui,
Amesemaje hapo kwa watu ambao tunatumia Kiswahili PK?
Irudie sentensi.
God said that everything works for good for those who loves him. Nafikiri fungu liko kama kwenye Warumi ama wa nini.
Inasemaje hapo?
Wanaongelea kwa watu ambao wanampenda Mungu, si ndivyo? Wataenenda sawasawa na mapendo yake.
Kwenye Biblia ya Kiswahili hilo fungu linasema, ndio ninashindwa sana kulieleza, lakini pia nieleza kwamba Mungu hutenda kazi
Awale.
na wale wampendao kwa mema. Nafikiri kitu kama hicho, kwa mema na wale wampendao. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu huyo mtu amempenda, Mungu anakitenda, anatenda naye, yani kinatendeka kwa mema, kwa kusudi la jema.
Okay.
Uwe umevaa kilemba, uwe hujavaa. Uwe umevaa mapambo, hauwe hujavaa. Imradi Mungu ameamua kutenda kazi na huyu mtu, anasema anatenda kwa mema. Nitajaribu kulitafuta hili fungu vizuri.
Kwa hiyo wanao, kwa maana nyingine, kwa mtazamo wako ambaye apigi mapambo aendelee
Kwa mtazamo wangu mimi
ama ambaye afanyi, ama tuwasaidie watu hapa, maana wamekuwepo watumishi wengi. Kwa nini nakuuliza hili swali?
naelewa sana
Kwa sababu kumekuwepo na watumishi wengi, na sisi pia kama Promover tumekuwa tukipata hizo, mtu anaweza kawa na ujumbe mkubwa kama hapa kwa mfano nilikwambia si hatuwezi kurekod mpaka ufunike kichwa, si ndio? Na tuseme tu hii umeiweka si kwa hiari yako
kwa hapa kwenye kipindi, lakini wakiangalia hata kwenye chaneli yangu mimi mara nyingi sana nikienda hubiri, mimi nafunga sana ninaposimama madhabahuni.
kwa kipindi na naona hata picha zako, kwa nini unafunika kwenye picha na kwa nini alafu huku uamini?
Ninaposimama madhabahuni mara nyingi napenda hiyo. Sasa ilitokeaje? Ngoja labda nielezee. Ndio maana
Maana hata kwenye posta ya mkutano huu
sahihi.
hapa inakuwaje?
Ngoja sasa niwaelezee hapa. Mimi sikuwahi kusikia hicho kitu kwamba unatakiwa ufunge kilemba kila wakati hivi na hivi. Kuna siku moja nilikuwa niko kwenye maombi. Nikiwa kwenye maombi peke yangu ndani, nikasikia nichukue mtandio nijifunike kama ile manto wanavyofunikaga ile ya kizee, nikafunika kichwa. Sasa siku ya pili nikitaka kuingia kwenye maombi naisikia ile kitu. Nikitaka kuingia kwenye maombi tu, wakati wa maombi peke yake, nikawa nasikia ile kitu, najisikia kabisa. Yaani mpaka nikiomba nasikia kiu ya kuchukua ile kitu, nifanye nini? Nijifunge tu kitu chochote kichwani afu niendelee na maombi. Nikafanya hivyo. Hiyo nilisikia mimi. Si mnanielewa? Nikafanya hivyo. Ndipo nikaona kwamba kama hivyo nikienda kuhubiri, mimi dawa, bahati nzuri sana kama nywele zangu kuweka dawa niliacha zamani. Siwekagi dawa. Zamani sana hicho kitu nilikiacha. Nilikuwa sipendi tu. Kwa hiyo mimi nina natural hair toka zamani. Sasa nikaona mbona nikienda kanisani hata nikisema tu niichane nywele nifanye, nasikia hiyo kitu. Hiyo kitu nilisikia mimi wakati ninaposimama madhabahuni peke yake. Ndiposa nikasikia sauti kabisa kwamba kama unasimama madhabahuni.
Nikaja mimi kwa sababu ya kutokuelewa, nikaja kumuuliza mpaka dada yangu mchungaji. Akasema ni kweli, kama Mungu amekupa neema ya kusikia kitu na hicho kitu unaona unachokifanya kinakupa amani au kinakunyima amani, na maana hapo Mungu anasema nawe kwa namna hiyo. Nikaenda kwa mchungaji mwingine, nikaenda kwa mchungaji mwingine ili wanieleweshe, kwa sababu wakati wote tunaishi kwa kujifunza. Kuanzia hapo nikipanda madhabahuni nisipovaa kitu, nafikiri hata watu wangu wa karibu nimewambia najisikia kama nikini nikihubiri. Alafu ndo nikaambiwa kwamba kuna fungu Paulo anasema mwanamke asisimame madhabahuni kama ana kilemba au nywele. Si umenielewa?
Kwa kae ka kijani kanakuwa kando kama kilemba chako.
Kama mimi najisikia tu yani niweke, sio tu kale ka kijani nazo, ai hii hapa ninayo, hizi hapa ninazo kama, na nyingine nitavaa leo kama hii hapa nyekundu. Ninazo kama 6 na nina vitenge ambavyo huwa navaa. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa ni mara chache sana. Sio kwamba kuna wakati huwa lakini yani huwa mimi mwenyewe sisikii bila kuvaa kitu. Sasa nilikuwa nataka nifafanue kitu kimoja pia hapa. Nasisitiza tena, ni neema ambayo Mungu ameitoa, kwa sababu kama tukisema kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa na kila mtu afanye kadri ambavyo wewe ulivyopewa, basi nadhani kuna wachungaji wengine. Mimi mwenyewe kabla ya haya mambo kutokea niliwahi kuchumbiwa na Marekani, lakini akaniambia wakati sasa nimeshaokoka hivi, akaniambia na nimeshakuwa naanza kuwa na wito, akaniambia sitatakiwa kuwa mchungaji kwa sababu hakuna wachungaji wanawake kwenye Biblia. Si umenielewa? Kwa tukisema tuhesabu hayo yote, hata mwanamke yeyote hatakiwi kuwa mchungaji.
Na huko tutaenda, lakini kwa leo tutasitisha mjadala huu kwa sababu tunawahi pia kwenye mkutano na tutapata fursa nzuri, naamini tutakutana kipindi ambacho utakuwa hauna mkutano na tutazungumza kwa kina. Mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia, tumerekodi ushuhuda huu hapa Sengerema Kizugwa Ngoma, ikiwa ni siku 3 mfululizo kwa masaa 2 hadi 3, yani kwa takriban kama masaa karibia 9 kwa siku 3, masaa 9 mpaka 10 ambao tumerekodi ushuhuda huu, na tunamaliza hapa, tunaelekea kwenye mkutano. Kwa hiyo utapofuatilia ujue kabisa tulikuwa na ratiba ya mkutano na ulikuwa ukiendelea kuona huo mkutano, lakini tulikuwa hapa kwa mmoja kati ya waangalizi wa huduma hii, kwa Pastor Imelda, tuko hapa. Kwa hiyo tukipata nafasi nyingine, mtumishi wa Mungu, tutazungumzia na kuyafunua kwa upana, kwa sababu nina maswali mengine ambayo nimebaki nayo. Nime count wakati wa ushuhuda wako ndoa takriban 4 hapa, 4 hadi 5.
Tena zaidi ya hizo. Zaidi ya hizo.
Sasa nitakuja kujua swali langu la msingi sana kwamba hizi zote umefunga ndoa, ina maana ni maagano, na Biblia inazungumza kwa habari ya maagano. Na juzi tulikuwa na Pascal Shalom, tulikuwa tunazungumzia kuhusu Kristo anazungumza vipi kuhusu talaka na matengano, na tukaona kwamba ukiwa kwenye ile agano maana yake bado ukitoka unazini. Kwa kuna vitu vingi sana, uje utufafanulie ni vipi ulipata ufunuo na vipi umeyavunja haya maagano na mpaka ukaweza. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza na kuwasaidia watu wengine ili kuelewa. Lakini zaidi sasa natamani kufahamu platform zako. Umezungumza una YouTube channel yako pia, mtajie inaitwaje na namba zako za simu kwa watu ambao wanaweza kukupata, kwa sababu uko nje ya nchi, tupatie namba ya WhatsApp.
Sawa sawa. Mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Apostle Zizi. Wewe andika tu Apostle Zizi, usiitenganishe. Andika Apostle Zizi moja kwa moja.
Kama zizi la ng'ombe hili.
Zizi hiyo hiyo ndio napatikana hivyo, maanake kuna hashtag na maana hata kama ukiandika vyovyote vile utanipata tu. Na hii YouTube kuna channel yangu ya siku nyingi ambayo mimi niliifunguaga 2017 ambapo niliposti muziki baada ya kuwa nakimbia sasa kufanya huduma. Utaikuta sijafuta hiyo video, sio kwa sababu naipenda, ila kwa sababu na inahubiri wengine. Na nina shuhuda mtu mmoja ambaye yuko Marekani amesema atakapokuja Tanzania atataka kuonana na hii channel ya Promover aje ashuhudie, na yeye aliokoka kupitia mimi kwa sababu alikuwa ni producer wangu kunifanyia video.
Nafikiri tutakutana naye, maana tuna ziara ya kuelekea Marekani huko.
Basi sawa sawa, mnaweza mkaenda kuonana naye moja kwa moja.
Sawa, kwa hiyo hapo pia utaniona na utaona hizo, kuna video moja tu niliacha muziki pamoja na zingine zingine kwa jina la ApostleZizi hilo hilo. Na Facebook pia ApostleZizi, TikTok ApostleZizi, Instagram ApostleZizi. Situmii sana mtandao wa Twitter, nilikuwa natumia wakati ule inaitwa Twitter, ilipowekwa inaitwa X nikajisikia tu kwa nini iitwe X?
Hata mimi pia niliacha kwa sababu
Nilivyoona tu inaitwa X nikaona huku sio kwangu, siwezi kutumia sehemu ambayo inaitwa X. Hiyo ni mpinga Kristo moja kwa moja. Siwashawishi, lakini ninajaribu kuelezea hiyo, hayo ni maoni yangu mimi. Na namba zangu za simu ni 0767 28 58 28. Kwa wale ambao wako nje ni lazima utaanza na +255 767 28 58 28. Hiyo namba iko WhatsApp wakati wote. Kama unipati kwa kawaida, kama unanipigia basi ujue niko nje ya nchi, na kwa kweli mara nyingi sana nakuwa niko nje ya nchi.
Na ukiwa nje ya nchi unapatikana kwa namba gani?
Hiyo hiyo ya WhatsApp sasa. Yaani hapo utanipata kwa WhatsApp tu.
Okay. Sawa sawa.
Ya.
Sawa, tuhitimishe kwa maombi. Karibu.
Asante Mungu mkuu, ninakushukuru kwa fadhili zako. Wewe ni mwaminifu hata wakati ambao hatukustahili unatutendea mema. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetukutanisha mimi pamoja na Promover TV. Libarikiwe jina lako, na tunaamini ni kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe Mungu, kama ambavyo umechagua Promover kama chombo cha kutangaza sifa zako, na pia ukaweka na watu kama sisi ili tuweze kushuhudia wengine wanaopita kwenye mapito ya aina hiyo. E Mungu wa mbinguni, shukurani na heshima vikurudie wewe mwenyewe. Asante kwa yote, tunalibariki jina lako. Endelea kutulinda na kutupigania mpaka tutakapokutana tena. Zaidi ya yote, kila anayetazama chaneli hii ya Promover kwa namna yeyote vile ukamguse ili aweze kusikia sauti yako, na anayehitaji mabadiliko akabadilike kwa ajili ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, nimekuambia mwisho huu si kwa umuhimu, lakini tunayo sehemu nyingine ambayo tutaendelea nayo na mtumishi wa Mungu Apostle Zita Matembo. Lakini kwa sasa tunaishia hapa, na kwa sababu tunawahi katika shughuli nyingine za utumishi, hatuna budi kushukuru wewe kwa habari za support yako kwa ajili ya Promover TV, jenga makanisa, kupata taarifa kuhusu ziara ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mchungaji Amiel Katekela, vyote utavipata kwa namba zetu zinazopita hapo. Mungu akubariki sana, umebarikiwa. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Apostle Pasco Kadushi, PK Shalom. Umebarikiwa.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa.
Ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.